Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo kamanda alishtuka sana mara baada ya kusikia kwamba kumbe yule binti alikuwa anazungumzia maneno wakati yeye akiwa anaendelea tu kuvaa shati lake. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex Wamelazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa SimuliziMix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Umekopa na unapaswa kulipa kamanda, kwa sababu umemtanguliza mwanamke yule kahaba kwa kukatisha uhai wake wakati anasaka riziki. Basi na wewe pia hauna budi kumfuata kule kule ambako ameelekea. Aliongeza kuzungumza vile Matrida sanjali na kuzipiga hatua kumsogelea kamanda Siame ambaye alikuwa anaonekana kupigwa na bumbuazi hata asijue kabisa azungumze kitu gani. Alishatu kuhema haraka haraka kwa uoga wa kifo. Kijasho nacho kilikuwa kinamchwea. Hali ya kuwa kila Matrida alipokuwa anapiga hatua kumsogelea kamanda Siame, alikuwa anaacha alama za nyayo za damu ambayo viliambatana na minyoo. Kamanda Siame akajikojolea na akajiona kifo ni hiki hapa kabisa. Alikuwa anashindwa kabisa hata kujua anafanya kitu gani. Haukuwa kwenye orodha yangu kabisa, lakini kwa hili ambalo umelifanya, kifo chako kitakuwa ni cha mfano kwa kamanda mwenzako. Aliendelea tu kusisitiza vile Matrida. Na mara baada ya kuzungumzia vile akamnyoshia kidole kamanda huyo, na ghafla nguo alizokuwa amezivaa kamanda zilipotea pale pale. Alibaki uchi wa mnyama kabisa kama vile alivyozaliwa. Alitaharuki sana kamanda. Woga ulizidi kumjaa katika moyo wake. Aliendelea kulia na kusaga meno huku viganja vyake vya mikono akiwa anajaribu kufunika sehemu zake za siri. Alikuwa anajuta kabisa na kiherehere chake. Alijuta ni kwa nini alikuwa amemkaribisha mezani binti ule kule baa. Naomba nisamehe sana Veronica. Nisamehe tafadhali, niko chini miguu yako. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini kamanda iliyojaa simanzi ndani yake, sanjari na kushuka chini akiwa anapiga magoti kabisa kumwomba msamaha Veronica. Mzimu ule uliangua kicheko kweli kweli. Ulicheka sana, jambo ambalo lilipelekea kinywa chake kutoa harufu mbaya ya uozo. Ilikuwa ni harufu nzito ambayo ilimfanya kamanda Siame kuzidi kuchachawa kweli kweli. Jina langu naitwa Matrida na sio Veronica kama ambavyo unaniita. Mimi ni kahaba niliyefariki miaka takriban 5 iliyopita. Nimekuja duniani kwa dhumuni moja tu la kulipa kisasi kwa wabaya wangu wote waliosababisha kifo changu. Alijitambulisha vile Matrida wakati akiwa anazidi kumsogelea kamanda Siame. Mbona sasa mimi sihusiki kabisa na kifo chako? Aliuliza vile kamanda Siame. Kwa mara nyingine tena Matrida aliangua kicheko. Alicheka cheko kubwa ambalo likajirudia mara mbili mbili mle ndani. Alipohitimisha cheko lake aliendelea kuzungumza. Ni kweli na uko sahihi kabisa kamanda kwamba wewe hauhusiki kabisa na kifo changu. Lakini vipi nikikuacha unaweza kwenda kujishtaki kwamba umefanya mauaji ya kumuua yule kahaba pale uliyemkaba pale barabarani? Ndio naweza. Alikuwa anajitetea vile kamanda huku akiwa na hofu kweli kweli. Hapana, sio kweli kabisa. Kumbuka kwamba msamaha ambao wewe unaomba hapa ni kama ule msamaha aliokuomba kahaba pale barabarani. Lakini wewe hata hukujali. Uliendelea tu kumpiga bila kuwa na huruma. Alifoka vile Matrida. Safari hii macho yake yalianza kubadilika. Yalionekana kutoa mwanga mkali sana, ikiwa muda ule ule tayari alikuwa anaonekana kumkaribia kamanda Siame ambaye naye alikuwa amepiga magoti tu akiwa anaomba msamaha. Simama, alitoa amri ile Matrida. Upesi kamanda Siame alisimama. Alikuwa anatetemeka mwili mzima. Pole sana, kwa sababu siko tayari kabisa kukuona na kuacha salama. Wewe ni sikio la kufa. Aliongeza kuzungumza vile Matrida na kisha akamshika sehemu nyeti kamanda huyo, akazivuta kwa nguvu. Kamanda Siame alipiga yowe shauri ya maumivu, lakini kelele zake kamwe hazikuweza kabisa kufua dafu kwa Matrida, binti ambaye yupo kwenye hali ya mzimu na wala hakuwa ni binadamu wa kawaida. Alicheka sana Matrida.
Mara hii alikuwa ameziondoa kabisa sehemu za siri za Kamanda Siame. Zilikuwa zinavuja damu tu. Kamanda alilia sana na kusaga meno. Alikuwa anazililia sana sehemu zake za siri. Damu zilimtoka kwa wingi sana, lakini kilio chake kamwe hakikuweza kabisa kumfanya Matrida kumwonea huruma. Alikuwa anaendelea kufanya balaa kwa kamanda huyo asiyokuwa na hata chembe ya huruma. Sasa alimtoboa kabisa tumbo kwa kucha zake ndefu. Akavuta utumbo wake na kisha kuanza kuula pale pale. Alicheka sana Matrida huku Kamanda Siame akiwa anatupa baadhi ya viungo vyake huko na kule. Roho ilikuwa inamtoka kamanda. Mzimu ule mara baada ya kutenda unyama ule ulitoweka ndani ya chumba kile cha wageni. Ukaasha mwili wa Kamanda Siame ukizidi kuvuja damu tumboni na kwenye sehemu zake za siri. Muda mfupi baadaye sasa mlango wa chumba kile ulibishwa. Ulibishwa zaidi ya mara tatu na kisha ulisukumwa kwa teke. Alikuwa ni yule kijana mdogo wake Kamanda Siame. Alikuwa amefika mahali pale kwani alijua fika kabisa kaka yake ni mtu wa wanawake sana. Na hiyo ndio ilikuwa ni gesti ambayo alikuwa anapenda sana kuitumia katika mambo yake ya nje ya ndoa. Alishtuka sana kuona vile. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Dhumuni lake lilikuwa ni kuja kumpasha habari kwamba yule kahaba aliyekuwa amemshushia kipigo ameaga dunia. Kwa maana hiyo sasa atafute njia yote ya kukwepa msala. Lakini alichokikuta hakuweza kabisa kuamini. Alikuta kaka yake amekufa kifo kibaya mno. Kilikuwa ni kifo cha kikatili kuwahi kutokea, na mwisho wa kamanda huo ukawa ndo huo. Muda mfupi baadaye, mara baada ya kutokea mauaji hayo kunako kaburi lile ambalo lilikuwa na tuta, kaburi ambalo lilikuwa shagarabagara tu, lilipigwa na radi na kisha akatokea Matrida. Bado mvua ile ndogo ndogo kiasi ilikuwa inaendelea tu kunyesha. Ilikuwa ni alfajiri sasa. Na punde katika mwili wa Matrida wakatokea wale wasichana watano ambao walimwingia ili kumpatia nguvu maradufu ya kuweza kulipa kisasi kwa uwezo mkubwa wa hali ya juu, uwezo wa kufanya mauaji yoyote yale pasipo kukutana na kizingiti chochote kile. Wale wasichana baada ya kutoka kwenye mwili wa Matrida walisimama mduara, na katikati yao kapiga mwanga ule mwembamba wa radi, na kisha akatokea malkia wa kizimu. Alikuwa amevaa nguo nyeupe kama walizovaa wale mabinti watano wakiwemo Matrida pia. Wote wale walikuwa na mizimu tu, na kila mmoja alikuwa amekufa kifo chake kwa kukatisha uhai wake, na kila mmoja alikuwa amepangiwa kulipa kisasi kwa waliohusika na kifo chake. Kwa hivyo walianza na Matrida kulipa kisasi kwa sababu yeye kifo chake kilikuwa ni cha kikatili kuliko wenzake. Kilikuwa ni kifo cha aibu na unyama mkali sana. Wasichana wale wakiongozwa na malkia wao waliangua vicheko. Walicheka sana huku anga likionekana kubadilika. Wingu zito lilitanda. Ngurumo nazo pia pamoja na miale ya radi juu ilikuwa na tamalaki vyema. Nimewaita tena, na mara hii tumekutana hapa duniani na sio kuzimu tena kama ambavyo mngetegemea kufanya, alianza kuzungumza malkia huyo. Siku zote mnapoingia vitani mnapaswa kupangua, kuwa makini na kila aina ya mitego ya adui ili dhamira yenu iweze kutimia. Aliongeza kuzungumza vile. Mabinti wale wote walikaa kimya kumsikiliza tu malkia wao. Walimsikiliza kwa umakini mkubwa sana, lakini wakati kikao kile kifupi kikiwa kinaendelea, upande mwingine katika nyumba ya kawaida, nyumba yenye hadhi ya chini wala sio ya juu, alionekana mwanaume akiwa ameuchapa usingizi alfajiri ile. Alikuwa amelala fofofo kabisa, hata asiwe na habari kwamba kulikuwa kumekucha. Alikuwa anajipindua huko na kule. Hali ile ya hewa iliyokuwa nje ya ubaridi na manyunyu manyunyu ambayo ilikuwa inapenya kwa mbali kupitia dirisha la chumba chake ilipelekea jamaa yule kunogewa kweli kweli na usingizi. Lakini ghafla simu yake ya mkononi ilianza kuita. Ringtone iliyokuwa inaita katika simu yake ilikuwa ni wimbo mzuri uliozidi kuchochea safari yake ya njozi. Na punde alikuwa anaota ndoto. Ilikuwa ni ndoto ya ajabu. Alikuwa anaitwa Boniface Malingo. Huyu alikuwa ni inspekta wa polisi. Inspekta Malingo, naomba kuja ofisini haraka iwezekanavyo. Ilikuwa ni simu ya kamanda mwenzake aliyekuwa amempigia. Simu ambayo aliipokea na kumfanya ainuke na kisha kuanza kujiandaa kwenda kazini mapema. Alifanya vile. Alitumia muda mfupi sana kufika ofisini ambapo alikuta kesi ya mauaji yaliyotokea alfajiri ya siku ile ile. Mwili umekuta umetupwa mtaroni barabara ya Tegeta kabla hujafika Bamaga. Nimepokea taarifa kutoka kwa msamaria mwema, na zaidi inasemekana kwamba marehemu ameuawa kikatili mno. Kwa hivyo basi mchukue kamanda Morrison mkafuatilie na kisha taratibu nyingine zifanyike upesi ikiwemo kuwasaka wauaji. Alizungumza pale haraka haraka kamanda huyo mkuu wa kituo. Inspekta Boniface Malingo alifanya vile.
Na upesi alimchukua kamanda mwenzake, akaongeza na kamanda mwingine, na sasa wakawa watatu. Walichukua karandika lao na haraka haraka walielekea katika eneo la tukio yalikofanyika mauaji yale. Walikuta umati mkubwa sana wa watu ukiwa umefurika. Waliwatawanya na wakatawanyika. Ikiwa muda ule ule pia kamanda Morrison akamuita kando kijana mmoja kuteta naye jambo faraga. Habari yako kijana? Salama tu afande. Jina lako nani? Naitwa Bosco. Okay. Okay, wewe ni mwenyeji wa mazingira haya? Yaani mwanangu, sio kwamba unaishi tu hapa. Labda pengine unafanya kazi jirani na mazingira haya. Lakini pia unaonekana kama unamfahamu huyo binti aliyeuawa. Nimesikia ukimuongelea pia. Nilikuwa nahitaji ushirikiano wako tafadhali kijana. Na afande, mimi si yule kijana aliyekuwa anaitwa Bosco aliogopa jambo hilo. Akakataa kabisa kukana huku akiwa anajutia kwa nini alikuwa amezungumza kwamba alikuwa anamfahamu binti huyo aliyekuwa amekufa kikatili. Maneno hayo yule kijana alikuwa anazungumza na watu waliokuwa wanapiga na uzogo kwamba yule binti alikuwa anamfahamu, na ndio aliyofanya yule kamanda muite na kumuuliza pembeni. Lakini Bosco alikuwa anahofia, na ndipo kamanda alimtoa hofu, ikiwa wakati ule ule Inspector Boniface alipokea simu kutoka kwenye namba mpya. Usiyumbe, ilizungumza vile sauti kutokea kwenye simu ile. Sauti ile Inspector Boniface alikuwa amejua vizuri. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke mashuhuri kweli kweli kwa shughuli za ukahaba. Mwanamke huyo huwa anawachukua wale wasichana wenye shida zao mbalimbali zinazotokana na ugumu wa maisha huko vijijini, anawarubuni na kisha kuwaingiza kwenye biashara za ngono, anawauza na kisha kuwachezesha video za ngono, na zaidi udiliki kukupotezea kabisa kama utaenda tofauti na matokeo yake. Anaitwa Madam Sandra, mwanamke wa Kipemba kutoka Zanzibar, bonge la jimama. Mara hii alikuwa anampigia simu Inspekta mpelelezi Boniface akimtaka kuwa makini na asiyumbe. Vijana wangu ndio waliofanya kazi hiyo. Usisumbuke sana kwa kufanya upelelezi usiokuwa na tija. Jioni ya leo tukutane Sofia Hoteli uje nikupatie mkwanja, na kisha uhakikishe kesi hii inapotea kimya kimya. Aliendelea tu kuzungumzia vile Madam Sandra. Hiyo ilikuwa ni ndoto ambayo Inspector Boniface alikuwa anaendelea tu kuiota pale pale asubuhi alipokuwa amelala. Alijipindua huko na kule. Ikiwa kule upande wa makaburini, malkia wa kuzimu bado alikuwa anateta jambo na wasichana wale. Walikuwa ni mabinti waliofariki miaka kadhaa iliyopita tofauti tofauti. Kwa hivyo sasa ilikuwa ni mizimu tu. Malkia huyo aliendelea tu kuzungumza. Nimependa sana kazi yako Matilda. Kazi uliyoifanya usiku wa jana mpaka kuamkia alfajiri ya leo ni kazi nzuri sana, alizungumza vile Malkia, na kisha radi ikapiga kwa hasira kweli kweli. Matilda, dhamira yako ni kulipa kisasi kwa wabaya wako wote waliosababisha kifo chako, lakini pia kumpoteza mwanaume yeyote yule atakayekutamani kingono. Safi, kazi nzuri sana. Sasa basi, kabla hajajitokeza huyo kukutamani na kuwaua wale waliohusika kwenye mauaji ya kifo chako, kuna kazi moja tunataka ukaifanye kwanza. Bado wenzako wataendelea kukupatia ushirikiano mpaka tamati, aliongeza kuzungumza vile malkia yule wa kuzimu. Aliwatazama mabinti wale ambao nao walionekana kumtazama pia, na punde si punde aliendelea kuzungumza. Kuna kijana mmoja hivi ni mchafu sana wa tabia. Anatumia pesa zake vibaya sana. Anawapa virusi vya ukimwi mabinti bila huruma yote ile kwa kufanya nao ngono zembe. Amepoteza ndoto za mabinti wengi sana, hasa wale ambao wanaingia kwenye himaya yake. Hebu nenda kampatia kilema cha maisha kusudi ateseke mpaka mwisho wa maisha yake. Anaitwa Stanley Dominic, alimaarufu kwa jina la Lava Boy. Anasema kwamba huwa halali na mwanamke mmoja mara mbili kwa kigezo kwamba yeye ni sukari ya warembo. Anafanya makusudi tu kusambaza ukimwi wake. Kwa hivyo basi nenda Matilda kamuonyeshe kwamba dunia ni tambara bovu. Sawa Malkia, niko tayari kutekeleza agizo lako pasipo shaka lolote lile, Matilda alijibu vile huku akiwa anakubali takwa la Malkia wa kuzimu kwenda kumuua Lava Boy Stanley Dominic, kijana ambaye alikuwa anasambaza virusi vya ukimwi kiholela bila huruma yoyote ile. Maneno ya Matilda yalimfurahisha sana Malkia. Alicheka sana huku sauti yake ikijirudia mara mbili mbili.
Mara baada ya kuhitimisha kicheko chake, aliwaamrisha wale mabinti wengine wamwingie Matilda kwa dhumuni la kurudi mtaani kufanya kile ambacho alikuwa amekusudia. Walifanya vile, na mmoja baada ya mwingine alimwingia Matilda kwa ajili ya kumwongezea nguvu, na wote walipomalizika Malkia akarudia tena kuzungumza. Sasa kazi kwako, alizungumza vile na kisha alipotea. Alibaki Matilda peke yake akiwa anajinyosha tu mithili ya nyoka aliyekuwa anajivua gamba. Wakati hayo yote akiwa anaendelea kwa mzimu ule, upande wa pili ndoto ya Inspekta Boniface Malingo ilikuwa bado inaendelea tu. Alikuwa anaota kesi ambayo ilishawahi kutokea miaka 5 iliyopita, na alipigiwa simu na yule mwanamke wa Kipemba kwamba achane kabisa na kesi hiyo. Ilikuwa ni kesi ya mauaji. Kuna binti aliyekutwa mtaroni akiwa ameuawa. Sasa kesi hiyo iliyotokea miaka 5 iliyopita ndio alikuwa anaiota sasa. Ilikuwa ni ndoto ambayo ilimkumbusha kile alichokifanya kwa yule marehemu aliyekufa kikatili miaka 5 iliyopita. Inspekta huyo alishindwa kabisa kutekeleza majukumu yake ya kikazi kwa kuzingatia haki. Kisa tu ni tamaa ya pesa iliyokuwa ikiutekenya moyo wake. Alikula dili na Madam Sandra kusudi apotoshe, naye hakuwa na pingamizi juu ya hilo. Alifuata matakwa na hisia zake zilivyokuwa zinamtuma. Sawa, hakuna shida madam, aliitikia vile Inspekta Boniface akawaita makabara wenzake na kisha akawaambia, inasemekana kwamba huyo ni kahaba huyo. Ameuawa mara baada ya yeye pia kuua, na waliomuua ni watu wasiojulikana. Hakuna haja ya kuendelea kupoteza muda wetu. Kuna majukumu mengi sana kufanya, isitoshe mwili wake umeharibika sana huu. Acha ukazikwe tu na wasamaria wema, alizungumza vile Inspekta Boniface. Lakini Inspekta, hakuna cha lakini hapa. Inabidi mtii kile ambacho nawaambia. Sawa sawa. Kwa hasira Inspekta Boniface alimkatisha Kamanda Morrison wazo ambalo alikuwa anahitaji kuzungumza. Amri ikatoka. Mwili wa binti ule aliyekuwa ameuawa kikatili kwa kuchomwa kisu shingoni na tumboni ukiwa uchi wa mnyama mtaroni ulizikwa tu katika makaburi ya Sinza bila upelelezi wowote kufanyika. Ulizikwa bila hata sara yoyote. Ulizikwa kama mbwa tu. Maji taka yalipeleka mwili ule kuoza na kuharibika. Kilikuwa ni kifo cha aina yake kweli kweli. Mashuhuda walioshuhudia mwili ule waliumia sana katika mioyo yao, kwa sababu alikuwa anaonekana kuwa na binti mdogo tu. Alikuwa ni binti mrembo haswa. Hawakujua kabisa ni akina nani hasa waliohusika na mauaji yale ya kinyama. Si raia wa kawaida tu, bali hata kamanda wa polisi Morrison ambaye alikuwa anamsaidia kamanda Boniface Malingo aliguswa sana na tukio hilo. Alikuwa anatamani hata jukumu la kufanya upelelezi apewe yeye ili abaini washenzi gani hasa waliohusika na kitendo kile cha kinyama, lakini alikuwa anashindwa kutokana na kazi hiyo kupewa mkubwa wake Afande Boniface Malingo. Ndoto hiyo Afande Boniface alikuwa anaendelea kuiota tu asubuhi ile, lakini ghafla akazinduka kutoka usingizini mara baada ya kusikia sauti kali ya ngurumo ya radi. Radi ile ilitokea kwenye makaburi ya Sinza ambayo Matilda alikuwa anatoweka. Inspekta Boniface alisikia radi ile na kisha kupelekea kuamka. Alikuwa na hema haraka haraka huku akiwa anastaajabu kuota ndoto ya namna ile. Ilikuwa ni ndoto tata mithili ya kumbukumbu ya kilichowahi kutokea miaka 5 iliyopita. Kushindwa kufanya upelelezi wa binti yule aliyekuwa ameuawa kinyama lilikuwa ni tukio la kweli kabisa ambalo sasa alikuwa ameliota katika ndoto. Hii ndoto ina maana gani? Siku zote ndoto hugusia jambo ambalo litatokea kweli, lakini ndoto inazungumzia jambo ambalo limeshawahi kutokea nyuma. Na tena miaka 5 iliyopita. Alikuwa anawaza vile Inspekta Boniface Malingo. Ndoto ile ilimshangaza sana afande. Alishusha pumzi ndefu na muda ule radi na ngurumo zilikuwa zinaendelea kulindema tu. Wakati akiwa anaendelea tu kutafakari ile ndoto ilikuwa inamaanisha kitu gani, ghafla akatoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Alichukua simu yake na kisha kutazama muda. Alikuta miss call zaidi ya 6 na jumbe 4 za maandishi. Alifungua jumbe ya kwanza akaona ujumbe mfupi ambao ulimwambia kwamba kuna mauaji yametokea. Watu wamefia kwenye nyumba za wageni. Alishtuka sana Inspekta Malingo mara baada ya kusoma ujumbe ule, na punde si punde simu yake ilianza kuita. Upesi alipokea simu ile na aliyekuwa anampigia alikuwa ni kamanda mwenzake. Mbona unalala sana mzee baba, vipi? Usiku wa jana ulipiga tungi nini? Hapana afande.
Hata mimi nashangaa kiongozi, leo nimekuwa na usingizi wa aina gani? Alijibu vile kwa sauti ya uchovu Inspekta Boniface Malengo. Basi jiandae kusudi uje ofisini, maana kuna janga kubwa limetokea hapa. Kama mwenzake aliyekuwa amempigia simu alizungumza vile. Nipe dakika 0 nitakuwa ofisini, alijibu vile Inspekta Boniface Malengo, na kisha alikata simu yake na kuitupia kitandani. Upesi akatungua taulo lake tayari kwa dhumuni la kuelekea bafuni kuoga. Alikuwa anatembea huku kichwani akiwa na mawazo chungu mzima. Alikuwa anaoga haraka haraka na kisha akarejea chumbani. Alipofika alikuta kuna vitu viko tofauti kabisa. Kwanza alikuta sare zake zipo kitandani ilhali yeye alikuwa ameziweka kabatini. Alishtushwa sana na jambo hilo. Woga ukamjia. Lakini baadaye woga ule ulitoweka kwa kuamini kwamba yamkini aliziweka kwenye kitanda akawa amejisahau tu mwenyewe. Kwa hivyo alivaa sare zile upesi upesi na kisha kuelekea kazini. Inspekta Malengo alikuwa ni mtu mzima wa makamo hivi, lakini hakuwa na familia. Alikuwa na mpenzi wake tu ambaye alikuwa anamsomesha katika chuo kikuu cha Dodoma. Pesa zile alizowahi kupokea kutoka kwa Madam Sandra miaka 5 iliyopita. Alimuita mpenzi wake akapanda naye raha zote zikaisha. Inspekta huyo hakufanya chochote cha msingi kwa pesa zile. Pesa ya dhambi ni vigumu sana kufanyia mambo ya msingi. Inspekta huyo alifika ofisini. Alipokea taarifa kuhusu mauaji yaliyotokea. Akatakiwa kufika eneo la tukio kama ilivyo ada kwa lengo la kufanya uchunguzi. Asijue kabisa kwamba mauaji wa vifo vile vyote viwili alikuwa ni Matilda, yule binti ambaye mwili wake haukufanywa uchunguzi miaka 5 iliyopita ili kwa ubaini wa uuaji, kisa tu tamaa yake ya pesa. Lakini pia hakujua kama aliyekuwa amemwandalia sare ya kuvaa siku ile kazini alikuwa ni Matilda, kwa sababu mara baada ya kutoka kuoga sare zake aliziona kitandani, wakati yeye hakuwa amezitoa bado kwenye kabati la nguo. Kwenye kifo chake cha maisha binafsi, Inspekta Malengo alikuwa matatani pasipo kujua kabisa, kwa sababu dhumuni la Matilda lilikuwa ni kuwapoteza wote walioshiriki dhambi yoyote juu yake, hata kwenye kifo chake pia na maisha yake binafsi. Achilia mbali wale wanaume wote watakaomtamani kingono, tamaa zao zitapelekea kifo, na tena kifo kibaya mno. Inspekta Boniface aliteua askari kadhaa wa kuambatana naye kwenda kwenye zile taarifa za mauaji ambazo alikuwa amezipata. Kwingineko, asubuhi ile angavu, manyunyu ya mvua yakiwa yametoweka, jua hafifu nalo lilikuwa linachomoza katika mawingu ambayo yalionekana kupotea polepole. Kijana yule dereva taksi ambaye ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumuona Matilda na akawa amewaambia wenzake kwamba waende kumwokoa Tobias kwa yule mwanamke ambaye alikuwa si binadamu wa kawaida. Alikuwa anawaza tu namna gani atamwambia bosi wake kuhusu gari lake ambalo lilikuwa limeteketea kwa moto na kutoweka katika mazingira tatanishi. Nafikiri nitoroke tu. Najua kabisa kwamba bosi wangu hawezi kunielewa. Atataka na ushahidi pia. Alizungumza pale kwa sauti ya kilio yule kijana. Mke wake alikuwa anamshangaa tu. Alikuwa anastaajabu kusikia mumewe akiwa anazungumzia mwenyewe, na tena kwa sauti iliyokuwa imeambatana na kilio. Alikuwa anatamani kujua kitu gani kilichokuwa kimemkumba usiku wa jana. Hatimaye alivunja ukimya na kisha kuzungumza. Ni vyema unishirikishe ili tujue ni kitu gani cha kufanya kuliko kunyamaza kimya tu mume wangu. Yaani tangu jana umefika hapa mkuku mkuku, sikuelewi kabisa. Hata sijui una tatizo gani. Jamaa huyo aliogopa sana kuzungumza kile ambacho kilikuwa kimetokea. Mzimu ule wa Matilda ulimpatia onyo kwamba asije akazungumza kwa mtu yoyote ule. Akaamua kumdanganya mkewe. Gari langu limeibiwa mke wangu. Sasa hapa nawaza nitamwambia vipi bosi wangu, isitoshe ananidai hesabu ya wiki 2 sasa hivi. Ataniona kama namfanyia uhuni tu. Nishauri nifanye kitu gani? Anaweza kunifunga bosi wangu. Njia pekee ya kukwepa dhama hii ni kutoroka tu, wala hakuna namna. Kutoroka sio suluhisho mume wangu. Nenda kamweleze tu ukweli kile ambacho kimetokea kuliko kuchukua maamuzi ya kutoroka. Mali ya mtu ni sumu. Haujui kaipata vipi mali yake. Unaweza kujitia matatani kama tu utachukua maamuzi ya kutoroka, wakati unaweza kuishi kwa amani tu kama utakuwa ni muwazi. Nenda tukampatie taarifa bosi wako, aliongeza kuzungumza pale mke wa jamaa huyo. Aliwaza sana, lakini mwishoni alikubaliana tu na jambo hilo. Alienda kumweleza bosi wake, japo katika moyo wake alikuwa na uoga mwingi. Alipofika kwa bosi wake alistaajabu sana kuikuta taksi yake ikiwa imepaki nje ya nyumba.
Kitendo hicho kilimpagawisha sana jamaa. Alizidi kuogopa sana sanjali na kuamini kwamba kumbe ni kweli akifanya mchezo wa kutoa habari kwa mtu yoyote kuhusu Matrida basi anaweza kufa. Hakuwa na hamu tena kuendesha gari hilo. Akaona bora tu akabidhi funguo na kisha endelee na maisha yake mengine tu. Na alikuwa na hapa katika moyo wake kutosema chochote kuhusu Matrida. Alibisha hodi kwenye nyumba ya bosi wake. Mlango ulifunguliwa. Bosi wake alikuwa ni Madam Sandra, mwanamke yule ambaye alitoa hongo kwa Inspekta Boniface Malingo kusudi asifanye upelelezi wa mwili wa binti ule aliyekuwa ameuawa kinyama na kutupwa mtaloni akiwa uchi wa mnyama. Binti huyo alikuwa si mwingine bali alikuwa ndo Matrida mwenyewe. Una shida gani wewe? Umeniletea pesa na ukanieleza kwamba gari inatakiwa fanywe baadhi ya matengenezo. Mara hii tena unanikabidhi funguo kwamba umeshindwa kazi? Alizungumza vile Madam Sandra kwa mshangao mkubwa sana. Jamaa alibaki anastaajabu tu kuona mambo hayo yakiwa yanaendelea kutokea, kwa sababu yeye hakuwa amepeleka gari wala hakuwa amezungumza vile kuhusu masuala ya service na kupeleka pesa. Iwaje sasa ambiwe vile? Madam, mimi nimekuletea pesa? Aliuliza vile kwa taharuki kubwa sana jamaa huyo. Swala tata lililokuwa linauvuruga ubongo wake wakati akiwa anastaajabu hilo lilikuwa ni swala la kuleta pesa pamoja na gari wakati yeye hakuwa amefanya vile. Upande wa pili kwenye moja kati ya kituo cha madereva bodaboda jijini Dar es Salaam, ilionekana gari aina ya Toyota Hilux. Kioo cha mbele kilikuwa kimeshushwa. Mziki mnene ulikuwa unasikika kutoka ndani ya gari hilo. Na punde si punde alishuka kijana Stanley Dominic almaarufu kama Lava Boy. Na siku alikuwa amevaa mavazi ya gharama kweli kweli, kuanzia kofia mpaka viatu, sanjali na cheni mbalimbali, bila kusahau saa. Lava Boy. Vijana madereva bodaboda wasiopungua 7 walimshangilia sana na kumpigia makofi. Ilikuwa ni shangwe kwa kijana huyo mpenda sifa. Aliwagawia shilingi 10,000 kila mmoja na kisha akarudi ndani ya gari yake. Ndivyo alivyokuwa anafanya nyakati tofauti tofauti. Lakini kabla hajaondoka, dereva bodaboda mmoja alimjia na akamwambia habari njema kuhusu mrembo aliyekuwa amemuona nyakati za usiku. Ni mzuri sana brother, na kimuonekano tu bado na mgeni hapa mjini. Niliwaza kwamba binti kama yule naye atakufa kweli. Yaani sidhani kama tangu nizaliwe nimeshawahi kumuona binti mzuri kama yeye. Kaka, yaani kile ni chombo kweli kweli. Wow. Habari njema sana hiyo. Kwa hivyo unataka kusema kwamba anaweza kumzidi hata binti Sepetu? Na nitampata vipi sasa wewe binti? Na nikimpata nitakupatia zawadi bro. Mpango wangu ni ule ule. Lazima nife na wengi. Kama unavyojua kwamba watoto wa kike wanapenda sana kushobokea pesa na magari. Kwangu watazidi kuangukia pua tu. Ndinga kali ninalo. Na pia pesa inaongea. Pia inaitwa gusa unasi. Alizungumza vile Lava Boy huku akiwa anaangua kicheko na kisha akaongeza kuzungumza. Huyo naye inatakiwa wema huyo. Kwa vyovyote vile lazima nimpate. Je, alifanikiwa kumpata binti huyo ambaye ndiye Matrida aliyekuwa anazungumzwa pale? Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Alex wa Milazo.